Pocho pocho. Pocho pocha.
Hii tabia mwenzenu mimi naga na nikelaga hii tabia hii.
Nini?
Wewe Patricia wewe. Hebu nisikilize vizuri. Si unafanya kazi wewe?
Ni nini wewe? Una shida gani?
Ah, wewe si unadanga danga huko upati hela. Upati hela.
Hivi kaka, mbona una maneno ya kidharau? Unajua kabisa mimi nafanya kazi, tena kazi za usiku na ninapata hela vizuri. Shida nini sasa unaongea hivyo mara nyingi, unafanya kazi, unafanya kazi, manake nini?
Yaani ni kwamba nikwambie kitu kimoja, unanikosea adabu mno. Unanidhulumu kabisa. Unaninyima uhai mwenzako mimi. Hii pombe yangu hii.
Yaani hapa nimetoka mambo ya mjomba wako hapo unanichanganya wewe. Hiyo pombe yako mimi sijainywa. Na siwezi kunywa vitu vikali kama hivi. Kwa nini ninywe?
Sasa na kwa nini ukanywa sasa kama uweze kunywa vitu vikali?
Siwezi kunywa.
Kwa nini ukanywa sasa ulitokoa? Kwani usiniombe mwenyewe?
Jamani.
Alfajiri tu leo nimekuja nawe hapa. Imejaa humu. Ila bebe shinango. Bebe shinango ananitafuta mimi.
Nisikize nikwambie. Hiyo pombe atakuwa mjomba wako ndo amekunywa. Humu ndani tupo watu hawa watatu. Wewe, mimi na mjomba. Kama mimi sijanywa, wewe ndo umepoteza, nani atakuwa ameichukua? Huyo ni mjomba wako na ulao umeshamzidi. Atakuja kufa kiholo yule.
Alafu nikwambie sasa, unanikela, unaniuzi kuniambia ni mjomba wangu mimi.
Sasa mjomba wake nani?
Si ni mjomba wako wewe yule.
Mjomba wako wewe.
Ni mjomba wako mwenyewe. Ni mjomba wako mwenyewe.
Wewe hapo.
Na ule unaambia mimi mjomba wangu sasa.
Wewe ndo mjomba wako.
Mjini mjini siami.
Umwambie wewe sasa. Wewe niambie wewe ndio mjomba wangu sasa huyo.
Mjini siami, mjini patamu. Mjini we.
Mjomba, mjomba, mjomba. Mjomba samahani.
Mwambie wewe, sio umemuita mwenyewe.
Mjomba, shika sasa, shikamoo. Mjomba, kaka alikuwa na maongezi na wewe.
Ii, Patricia. Mimi ndo nimemuita.
Ha.
Ii, bebe shinango, mwambie mwenyewe ndo umemuita, mwambie sasa mimi sio.
Unanikana?
Mjomba, nani kakuita? Si ni yeye?
Hivi nyinyi imeanzia lini? Mimi mkakaa mkapata mawazo ya kukaa kikao kujadiliana na mimi.
Mjomba samahani. Sikiza, mimi ni mjomba nakwambia tu ukweli. Mimi nakuchana live, nakuchana bila chenga. Mjomba wewe umezidi. Mjomba wewe una roho ngumu wewe, mjomba una tabia mbaya, wewe mjomba ni mwizi. Mjomba mimi hapa nimeanika nguo zangu asubuhi eh. Nimefua vizuri nguo zangu hizo hapo, suruali, shati na kofia. Mimi napigiwa na simu na watu na huko naambiwa kwamba mjomba wako amevaa nguo zako, maana yake nini?
Hebu nionyeshe katika hii suruali ni wapi pameandikwa hapa hii suruali ya kike. Na hili kofia lako hili, wapi pameandikwa hili kofia la kike?
Halafu mjomba sasa na mimi nakwambia na mimi nakuchana makavu hapo hapo. Na mimi napenyeza momo, si ndio? Si nimwambie tu.
Lakini mwambie, lakini mimi nilikwambia mwanzo uanze ukagoma.
Kuna shida. Na mimi nimeona unaona kwa sababu umemwambia na mimi namwambia sasa. Kwa sababu nipata power na kuchana live.
Mchana live.
Mjomba una tabia utokozi. Umedokoka pombe kangu. Ni bora hata ungeniambia kabisa. Chele ningeitika namba kitoka kapombe hako na mimi ninywe. Lakini umekwenda kudokoa pombe yangu mimi mjomba.
Inapaswa wewe ujiongeze kwamba humu kuna mjomba. Hivi unafikiri mjomba naye hataki mitungi, mitungi, mitungi? Nimekuona umekuja nayo, nikaa nimejisubirisha nikajua wewe utasema mjomba nimpunguzie mitungi mitamu, hujanipunguzia ukaeka, nikasema nitakuonyesha, nimekunyoosha.
Sawa mjomba, uko sawa kabisa, nimekuelewa, ila nakupa angalizo hili moja tu. Sijakasirika. Mjomba, usije ukarudia tena kunywa hii pombe ya kizungu hii. Utakuja kufa. Wewe ushatoka kuweka mataputapu. Utatengeneza matatizo kabisa, uache. Ukiona kapombe kama ka kizungu ukacheke. Lakini mjomba unatakiwa kwamba hapa sisi kuna kabale kwambie dada sasa, mwambie sasa. Yaani unamchane kabisa moja kwa moja humo mjomba na yeye.
Mimi nishapa kwamba mimi na mchana live, na kuchana live kabisa mjomba.
Nimeinywa, unataka nini?
Ah, mimi hakuna shida kabisa. Wewe si mjomba wangu. Si ndo mama yetu eti.
Mjomba sawa ni mjomba ni mama, lakini anatakiwa tuelewe.
Ndio.
Lakini licha ya hivyo mjomba, sisi tulichokuwa tumekuitia ni kwamba
Ndio.
Ah, kumbe sio hiyo malawama, mjinitia malawama, si ndio? Wajomba zangu nawapenda sana nyinyi, mna watoto ya dada yangu nyinyi.
Hata sisi tunakupenda.
Hata sisi mjomba.
Alafu pia mjomba wewe umefanana na mimi. Akarangi rangi kaweusi. La mjomba ana shepu.
Sasa mjomba, kuna jambo zuri sana limefanyika kati ya mimi na mjomba wako hapa. Ni kizuri tu. Tumepata safari. Tumepata
Yaani niwaambie hiyo haina shida. Yaani kanyumba mtakakuta kanyumba kanapendeza. Nyie mkwende mniachie mimi nyumba. Nitaishi vizuri.
Subiri mjomba, tulia tu, sisi tutakuelewesha vizuri. Vizuri kabisa.
Kwanza mnaondoka niyo safari.
Hapa mimi Mjomba wako natakiwa niende Marekani, nimepata kazi.
Mjomba ni vizuri tena ukifika Marekani. Na nikukumbushe tu, ukifika Marekani kuna rafiki yangu nimesoma naye anaitwa Drake. Kamwambie akipata kamuda aje kunisalimia.
Hivi kumbe yule Drake Marekani, msanii wa Marekani Drake ni rafiki yako?
Mwanamuziki.
Mjomba umesoma na Drake eti? Na Drake. Ile jamaa eh?
Alafu na kaka pia anaenda Italy.
Ndio, mimi kule Italy naenda kupeleka biashara ya pilipili hoho, pelinganya na nanili kule. Kwa hiyo nitachelewa sana kukaa kurudi hivi Tanzania hapa.
Yaani najua wasiwasi wenu wajomba. Wasiwasi wenu ni hii nyumba kuangalia, najua kuna vitu vingi vizuri. Nyinyi wajomba, mimi nipo kwa ajili yenu, nendeni nyumba mtaikuta vizuri. Tena kuna vitu nashindwa kuja kuvifanya vizuri kwa kujinafa. Sasa nitakuwa na iko huru.
Mbona kama anaanza kushtuka?
Huyu bwana mimi bado ni mchamba huyu, achana, tumwambie tu ukweli, tusizunguke zunguke hivi. Mwambie tu toka. Toka.
Sawa, namwambia subiri. Sasa mjomba, hii nyumba pia tumepangisha.
Na
Tumepangisha vitu vya humu ndani, vitu vyote. Kwa hiyo kuna mtu ambaye atakuja leo Juma ngapi? Jumatatu.
Leo ni Jumatatu leo.
Jumatano sisi tunaondoka, kuna mtu mwingine ataingia. Kwa hiyo mjomba, unachotakiwa wewe sasa hivi tukupe nauli uende kijijini.
yaani sijaelewa.
Mjomba kazinduka.
Nakwambia nichangamke.
Yaani sijaelewa. Nyinyi mnaondoka safari.
Yaani mjomba.
Hii nyumba yenu ina vitu vingi. Wanangu. Mimi mjomba wenu nimekuja kama bahati baada ya mshukuru nikae na natazama hii nyumba, mnaniambia eti mimi niende kijijini nikafanye nini?
Yaani mjomba, yani sikiliza.
Hivi mimi wa kijijini mkinitazama wa kijijini mimi?
Wewe ni wa town kabisa. Na umependeza, unakaa shefu amazing. Sasa mjomba, yani kwamba swala la kugombea urudi kule nyumbani ni kwamba yani hapa tunahisi tutakuwa kumpweke kabisa.
Mna akili kweli nyinyi? Hivi mjomba ni nani?
Mama.
Mjomba si ni mama?
Mama ni mtu wa kuheshimiwa. Kwa hiyo mmepangisha nyumba, mmepangisha masofa, mmepangisha TV, si ndio? Kama mnataka kwenda kwendeni. Nyinyi kwendeni. Ila jambo la kuniambia kupangisha nyumba hilo musahau.
Mjomba sikia.
Nimemaliza.
Mjomba.
Bana
Hey, nimemaliza.
Mjomba.
Kwendeni, niacheni nyumba nijinafasi.
Mjomba, mjomba.
hamna bana, wewe
Sikiliza. Hapa tunachotakiwa huyu ni
yani hapa tiriki zote tumefanya hizi hata kuelewa. Issue ni hii moja tu. Ni kuambia kwamba mjomba tumekuchoka, unaondoka kijijini. Pombe yangu kanywa yeye.
hapa tunachotakiwa huyu ni aondoke. Umeelewa?
Sasa nikwambie kitu kimoja hapa cha kufanya huyu kuanzia leo sasa. Sasa amegoma kuondoka kawaida. Kwenye maji ya kuoga upupu.
Upo.
Kwenye maji ya kwenda msalani, akienda msalani kule kwenda kuja kunawa nawa hivi unatia pilipili.
Pilipili.
Sawa?
Sawa.
Akija kwenye pombe yangu na hapo ndani namtegeshea na mwekaga na vitu na madawa ya kulevya afe kabisa. Afu hii pombe yangu hii kwanza. Alikunywa akaja piga mswaki.
Alikunywa na hajapiga mswaki.
Ndio.
Shauri zako. Huyo.
Leo ni muoka sana, ungemwambia tu moja mchana anteke bwana.
Wewe mbona umeshindwa? Dume zima wewe si mjomba wako. Ungemwambia.
Unamuonaje mfupi yule, mfupi kama mtungi wa kesi akichachama hapa akikupiga roba yule? Nitatipala. Unakuwa na kwa.
No, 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 no.
Mambo yako mimi.